Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Baada ya zile taarifa kuweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba klabu ya soka ya Simba inadaiwa na baadhi ya wachezaji ambao wameitwa kwenye kamati ya nidhamu kwa ajili ya kutatua masakata yao mbalimbali yaliyoikumba katika klabu hiyo ya soka ya Simba, hatimaye mtendaji mkuu mstaafu wa klabu ya soka ya Simba Crescentius Magori ameibuka na kutoa taarifa ambayo inahusu usajili wa klabu ya soka ya Simba kwa msimu uliomalizika kuanzia msimu huu. Lakini kabla ya taarifa aliyotoa Magori ni kwamba klabu ya soka ya Simba imeweza kutoa ile statement official ama ime release official statement ikiwaonesha vijana wake ambao waliitwa kwenye kamati ya nidhamu ambao ni Clatous Chama, Jonas Gerald Mkude, Erasto Edward Nyoni pamoja na Gadiel Michael Kamagi. Lakini baada ya statement hiyo sasa vijana hao wataenda kusikilizwa kwenye kamati ya klabu ya soka ya Simba, alafu majibu yao yataweza kutolewa, au sio? Lakini Magori sasa, kwenye taarifa ya Magori ambayo alikuwa ameitoa, Magori alitoa taarifa kuhusu usajili ambao klabu ya soka ya Simba iliweza kuifanya kwa msimu uliomalizika ili kuelekea kwa msimu huu wa mashindano ambao Simba Sports Club inashiriki kwenye ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na kombe la Azam Sports Federation. Katika taarifa hiyo sasa, wachezaji ambao ni wa Brazil waliosajiliwa katika kikosi cha Simba, gharama zao zimewekwa wazi na cheki ambazo zimelipwa, kwa sababu kuna taarifa ambazo zilitoka na kuweza kuonesha kwamba hawa watu wanadaiwa kutokana na shabiki mmoja wa klabu fulani ambaye alifanya interview kwenye redio na kuweza kusema maneno ambayo Magori ameyaita ni ya uongo na ya uchochezi. Katika statement ya Magori sasa amesema Brazil Gerson Fraga Vieira ambaye alisajiliwa kutoka klabu moja huko nchini India alipokuwa akikipiga huko, amesajiliwa kwa takriban dau la shilingi milioni 70 na amehakikishia kwamba hela hizo zililipwa kwenye akaunti ya Gerson Fraga Vieira na dokumenti zote zipo na zimehifadhiwa katika klabu ya soka ya Simba na mchezaji mwenyewe ana nakala ya kopi ambazo zimefanyika kwenye malipo na zile bank statement zinapatikana. Lakini pia Brazil mwingine ambaye ni Tyrone da Silva Santos na yeye ameweza kusajiliwa kwa dau hilo hilo la takriban shilingi milioni 70 za Kitanzania. Hapo tunazungumza dola za Kimarekani zaidi ya 40,000 ambazo zimetumika kuweza kumsajili Tyrone Santos pamoja na Gerson Fraga Vieira katika kikosi cha mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Hawa si wengine ni Simba Sports Club ya jijini Dar es Salaam. Lakini usajili huu ulifanyika Tyrone Santos akitokea klabu moja huko nchini kwao Brazil na akaweza kujiunga na Simba Sports Club inayokipiga ligi kuu soka Tanzania bara hapa chini Tanzania, au sio? Lakini baada ya usajili sasa wa Tyrone Santos da Silva, Simba iweza kusajili wachezaji wengine kemkem mbalimbali ambao pia madau yao yamewekwa wazi. Ukiachana na usajili wa Tyrone, Brazil mwingine aliweza kutoa Msimbazi, hapa namzungumzia striker huyu Wilker da Silva Henrique ambaye na yeye alisajiliwa kutokea klabu moja huko nchini Brazil. Aliweza kutoa Msimbazi mwishoni mwa msimu uliopita ambapo Simba ilikuwa ikifanya maandalizi sasa kwa ajili ya msimu huu, na alisajiliwa na yeye kwa dau hilo hilo ambalo amesajiliwa wa Brazil wenzake. Hapa tunazungumza kiasi cha dola 40,000 ambazo ni shilingi milioni 75 za Kitanzania ndizo zilizoweza kutumika kuweza kumsajili Wilker da Silva Henrique kutokea nchini kwao Brazil na kutua hapa Afrika kuweza kukipiga katika klabu ya soka ya Simba Sports Club ya pale jijini Dar es Salaam. Hili ndilo dau ama haya ndo madau matatu ambayo yamewekwa wazi kwa Wabrazil hawa. Kama utakumbuka msimu ulipokuwa ukianza watu walikuwa wakitoa story nyingi kwamba hawa Brazil ni wauza matikiti tu, wametoka huko Brazil, hawana chochote wala hawajasajiliwa kwa dau kubwa sana, lakini tumeweza kushuhudia dau ambalo wameweza kutumia, japo ni sio dau kubwa sana, lakini ni dau ambalo linaridhisha kutokana na usajili ambazo klabu hii ya soka ya Simba imeweza kuzifanya. Lakini tumtazame mtu mwingine kutoka Tout Puissant Mazembe ya pale nchini DR Congo. Huyu si mwingine ni Deo Kanda ambaye na yeye alisajiliwa akitokea Mazembe kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club, na yeye ameikosti Simba kwa takriban shilingi za Kitanzania milioni Hapa nazungumzia dola 50,000 za Kitanzania ama 48,000, 49,000 hivi, kutokana na rate exchange kuwa zinabadilika badilika. Kwa hiyo hapa tunamzungumza Deo Kanda ambaye ametua Simba Sports Club kwa dau hilo la shilingi milioni 100 za Kitanzania, na hapa Magori alitia msisitizo kwamba Kanda ameweza kulipwa cash. Huyu sio mtu ambaye anapenda kulipwa kwenye bank account. Alipokuja cash alimalizana na Simba akapewa kitita chake hicho cha shilingi milioni 100, ndipo akaweza kusaini mkataba wa kuitumikia Simba Sports Club ya pale jijini Dar es Salaam. Huyu ndo Kanda na masharti yake ndo yalikuwa hayo, akitua alipwe pesa zake taslim aweze kumalizana na klabu ya soka ya Simba. Hapo ataweza kuanza kuitumikia klabu hiyo ambao ni mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara hapa nchini Tanzania, au sio? Huyo ni Deo Kanda. Sasa kwa usajili ambao Simba Sports Club waweza kufanya kumtoa Mazembe kuweza kumleta hapa nchini Tanzania na kukipiga kwenye klabu yake ya soka ya Simba, na tayari tumemuona ameanza kucheza vizuri na hakuna malalamiko yoyote ambayo Deo Kanda amewahi kuyatoa sehemu yoyote. Cha ajabu ama cha kushangaza ni baadhi ya waandishi wa habari ambao wamekuwa wakitoa taarifa za uongo kwamba wachezaji hawa pengine wamerushwa ama mishahara ile signing fee yao haijawahi kuweza kulipwa ama waliahidiwa watapewa lakini hawakupewa. Lakini cha ajabu story hizi si za kweli, na pia tumemshuhudia Haji Sunday Manara akiweza kuposti taarifa hiyo na kusema hizo ni taarifa ambazo si za ukweli na ni Simba haiwezi kuwa na situation kama hiyo. Lakini mwisho tumalize na Ibrahim Ajib Migomba ambaye yeye sasa aliweza kusajiliwa kutokea Dar es Salaam Young Africans ambapo alikuwa amemaliza mkataba na akajiunga na Simba Sports Club ya jijini Dar es Salaam, na aliweza kusajiliwa kwa kitita cha shilingi za Kitanzania milioni 80, ndipo akaweza kumwaga wino wa kuitumikia klabu yake mpya ya soka ya Simba Sports Club. Kama utakumbuka, Ajib pia aliwahi kuichezea Simba lakini aliondoka akajiunga na mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu soka Tanzania bara, hawa si wengine ni Dar es Salaam Young Africans. Lakini baada ya mkataba wake kuisha na kutumikia Yanga kwa takriban misimu miwili, akaweza kurejea nyumbani ambapo ni Simba Sports na akaweza kusajili kwa kitita hicho cha shilingi milioni 80 za Kitanzania, au sio? Hebu nipe comment wewe unaonaje dau hili ambalo Ibrahim Ajib Migomba, lakini pia Deo Kanda tumeweza kumuona dau lake na wa Brazil wale waliotoka nchini Brazil kuja kukipiga Simba tumeweza kuona madau yao.
Amesajiliwa nalo
Niachie comment hapo kwenye comment section, alafu mimi nitapita nazo, au sio? Kufika hapo mimi nakuwa sina la ziada. Jina langu Azar Ali na hii ni Azarsports. Muchas gracias.